Katika kuhitimisha sherehe za miaka 46 ya Chama cha Mapinduzi CCM, mlezi wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Tanga na makamu wa rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar Hemed Suleiman Abdullah ametembelea katika bandari ya Tanga. Lengo ni kujionea utekelezaji wa ilani unavyotekelezeka.
Niwaombe sana wenzetu wa bandari, kwanza mwezi wa 4 hauko mbali, penye uhai inshallah, mwanze kujipanga tayari kupokea meli za mizigo kama ambavyo mzee wetu Azim Dewji ameeleza hapa, na wengine watakuja kwa umakini, lakini pia kwa uwepesi kabisa. Mwanze kuondosha zile changamoto kabisa ambazo mnaziona hizi inaweza ikawa vikwazo. Maana wafanyabiashara wanaangalia, tukienda Tanga tuna faida gani? Tukienda Dar es Salaam tuna hasara gani? Kwa hiyo wanakwenda kwenye cost benefit analysis, wanaangalia sasa hapa waone ni pahala sahihi ya kuweza kutoa mizigo yao kwa haraka. Tukilifanya hilo tutaweza kufanikiwa, lakini pia tutaisaidia Tanzania kupunguza ile congestion ambayo iko kule Dar es Salaam. Sasa mimi niagize tu wenzetu wa bandari. Mara ile nilipokuja niliagiza kwamba atafutwe mtu wa marketing mzuri sana. Leo marketing amefanya Mheshimiwa Ummy Mwalimu, lakini najua tayari jambo hilo lilishafanya. Ile yeye amekuwa temporary market manager wa bandari, temporary. Afisa anasema afisa masoko kivuli. Lakini naamini hili tumeshalifanyia kazi vizuri. Sasa niombe sana, kazi hii lazima tukamilishe. Wakandarasi watakamilisha kwenye maeneo yao, lakini wakikamilisha wakandarasi tuende sambamba na sisi tuwe tayari kwa ajili ya upokeaji wa meli hizo kubwa za mizigo. Na mimi katika hili tutazungumza na waziri mwenye dhamana ya bandari, usafirishaji. Tuone sasa kuwe kuna mpango maalum wa meli nyingine zikae kule Dar es Salaam na meli nyingine zije hapa Tanga, kwa sababu hakuna sababu ya meli zote kukaa Dar es Salaam zikasubiri mwezi mzima wakati huduma hapa inapatikana. Na hii inaweza ikasaidia pia watu kuendelea kuleta mizigo yao kwa wingi sana Tanzania. Anajua ukienda pale unakaa wiki unamaliza, unaenda Tanga, unaenda Dar es Salaam, unashusha, unamaliza. Kwa hiyo hili nadhani tutazungumza na waziri wa ujenzi.
Naye mbunge wa jimbo la Tanga na waziri wa afya Ummy Mwalimu akatoa ombi lake kwa makamu wa rais, huku meneja wa bandari akaeleza wingi wa fedha zilizotolewa na serikali ya awamu ya sita ya Mama Samia Suluhu Hassan katika utekelezaji wa miradi.
Bandari hii mkuu, mpaka sasa hivi zimeshaingia bilioni 420. Ameshasema meneja tunaweza tukaleta meli kubwa. Sasa unashangaa Dar es Salaam meli zinakaa mkuu, unaziona pale. Sasa sisi maombi yetu kwa bandari kama watu wa Tanga, kwa nini wasifanye specialized cargo? Kwamba bandari ya Tanga labda ni bandari kwa ajili ya mzigo mchafu au bandari kwa ajili ya magari yote au mizigo yote inayoenda kanda ya kaskazini, Arusha, Kilimanjaro, Manyara na Tanga. Kwa hiyo tulikuwa ndio ombi letu mkuu kupitia kwako.
Awamu ya pili ambayo ndio tuko nayo sasa hivi, ambapo itakamilika tarehe 4 mwezi wa 4, bilioni 256.8, si jambo dogo, ni hela nyingi sana. Tunamshukuru sana Mama Samia Suluhu Hassan.
Azim Dewji ni mmoja wa wafanyabiashara maarufu wanaotumia bandari katika shughuli zao. Amempongeza Dr. Samia Suluhu Hassan kwa miradi mikubwa inayotekelezeka nchini.
Kwamba ameweza kuendeleza ile kazi ambayo ilianzishwa. Si rahisi, watu labda hawaelewi, lakini miradi iliyoanzishwa na marehemu ilikuwa ni mikubwa na ingeweza kukwama, lakini naamini kabisa kwa uhodari wa mama ameweza sio tu kumaliza zile kuendeleza, lakini kuanzisha na zingine. Kwa hiyo tunamshukuru sana mama na tunamwombea ili aendelee. Mimi binafsi sina wasiwasi, tunajua tunaye mama mpaka 2030.
Pamela Chaula, Tanga TV.